Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Tele ugaigai, fulu ugaigai, tele ugaigai, fulu ugaigai, ugaigai.
Kukaa kwa hivi unanziba.
Nikae vipi bana? Mbona umeitwa?
Unanziba bwana.
Unasema umeitwa hapa wewe?
Sasa nakuziba wapi?
Wewe ulitakiwa ukae kule. Unakaja hapa na wenzako. Sisi hapa.
Toka bwana, kakae pale una.
Jamani, nikae kule wakati nilikuwa nimekaa hapo, nyinyi mmekaa kule, mmenifuata mnasema mnasikia baridi, mnataka joto joto.
Nani kasema hivyo bwana?
Hapa mmefikaje hapa?
Nikuulize wewe umefuata nini hapa?
Wewe kubwa zima umekaa katikati. Sisi vijana ma gentlemen tumekaa mmoja huko mmoja huko, umekaa hapo kati uone umechakula.
Umekaa kati kati.
Zamani wakati tunakuwa kulikuwa kuna nyimbo tunaimba. Dereva, kondakta, mama katikati.
Kondakta demu kati kati.
Ndio katikati wewe ndio bibi mkubwa.
Wewe ndo demu.
Wewe tele remote tukae.
Hebu tulieni turudie hiyo nyimbo tuone.
Aya, dereva, kondakta, mama kati kati.
Dereva, kondakta, katikati. Mama bonge bonge hilo limetulia.
Mama bonye bonye.
Eti ndo remote nayo, hakuna kuleft hapa.
Leta remote bana.
Oya tulieni, angalieni mambo huko.
Wewe
Tuweke Van Damme marasta.
Hakuna kuleft.
sikia, nataka tuangalie Van Damme Marasta.
Van Damme Marasta saizi.
Ndio.
Van Damme Marasta usiku hiyo.
Ai, wewe unaangalia muda wote Van Damme marasta. Kwanza
Tokeni zenu, hakuna kuleft hapa.
We. Sasa hizi hapa.
Baby. Karibu sana.
Shikamoo bro.
Marhaba.
Shikamoo bro.
Marhaba.
Wewe amkia wewe. Wewe sio dole, amkia.
Toa mikono, sema shikamoo.
Hamna shida. Hamna shida.
Heshima.
Hamna shida. Hamna shida.
Mie?
Tulia basi mzee.
Amkia baba yetu wewe.
Mie?
Mzee tulia basi, hamna shida.
Utafukuzwa. Wewe Salimu mwache amkie bwana wewe.
Tulia basi, tulieni basi wazee.
Salimu, acha upate heshima yako ndugu yangu.
Mtu amekitega huyu.
Si bado yeye.
Atakuona kiburi atakufukuza. Kuna kitu kakitega, amkia baba.
Tufanye nimeamkia.
Huyu mnayemuona hapa mbele yenu anaitwa Kibena. Mimi nadhani Mkojani utakuwa umepokea ujumbe kutoka kwa hawa vijana.
Sasa basi ni kwanza ni remote.
Hebu tulieni basi.
Mimi nitakuja TV, mimi.
Oye. Oye, tulia basi. Tulieni, tuli mwanangu.
Toa kidole.
Nimetulia.
Tulia vipi bwana? Tulia.
Jamani, kwani tuliongea nini wazee?
Amani, tusigombane mbele yako.
Sasa mbona mnakuwa hivyo?
Tumetulia.
Anko Kingwendu yuko wapi?
Yuko chumbani kwake, ana simu yake kavaa foni, anaangalia vitu vya ajabu.
Hamna, naangalia Van Damme Marasta.
Sasa kaangalieni na nyewe Van Damme Marasta.
Kibena. Huyu anaitwa Mambwende, yule anaitwa Chumvi Nyingi,
Chumvi nyingi hapa.
na huyu anaitwa Mkojani.
Bwana, Mkojani pleni hiyo safari hii. Haina jina la mwanzo.
Hamna, usije.
Yaani ni Mkojani nyeupe tu au vipi?
Ndio jina lako lakini sasa unataka kusema nini babu wewe?
Usilazimishe ukubwa.
Vipi babu wewe? Sio jina lako.
Nyeupe iko pleni.
Usiulazimishe ubamone nyumba, ubamone nyumba umevuliwa mzee wangu.
Kwanza hauna nyumba, mwenye nyumba yule kule.
Hapa kwako.
Kwako.
Mimi naitwa Mkojani.
Ndio.
Mwanae wa kunzaa, ye mkubwa.
Kwani ndio iwe nini?
Izoe familia yangu. Okay jamani, wazee, niko ndani na shemeji.
Sawa.
Mwenye anajiona kaupo bonge la demu.
Punguza mdomo baba.
Si upunguzi wala nini.
Basi badilisha basi hiyo movie.
Sibadilishi.
Acha hapo hapo, hakuna
Oya badilisha baba.
Hakuna
kulefti.
Oya
kulefti, hakuna kulefti.
Hapo hapo.
badilisha.
Oya, hakuna kulefti. Oya.
Chumvi, chumvi subiri.
Hakuna kulefti.
Chumvi subiri.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Kibena, karibu sana nyumbani hapa.
Abe. Asante.
Lakini kitu kingine ningeomba samahani kama utakuwa labda umekwazika na maneno ya familia yangu ile ambayo iko sebuleni.
Amna, usijali.
Okay. Kitu kingine Kibena, siku zote yashindayo moyo kichwani vigumu kuyamudu.
Kabisa.
Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako, ila mengine yatabaki kuwa siri yako.
Yeah.
Lakini siri sitaki nikae nayo rohoni. Zaidi tu nikwambie kuwa Kibena, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Sijui kama uzuri wako wa nje labda na moyo uko hivyo hivyo, lakini Imani yangu kuwa uko hivyo hivyo hata kwenye moyo wako. Kwa jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana, nashukuru. Mimi pia sijategemea kama uko hivyo. Yaani ni mkarimu, mcheshi, mpole. Nashukuru. Mimi pia nafurahi kukufahamu.
Ndio.
Na pia nashukuru pia kwa kunileta hapa. Niseme ni heshima kubwa sana kwangu. Yeah, nashukuru sana.
Kiukweli ni heshima kubwa kama unavyosema, kwa sababu mpaka nachukua hatua ya kukaribisha nyumbani, ujue ni heshima kubwa. Kwa hiyo na hapa ndo chumbani kwetu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo na mimi nadhani kuwa huru tu.
Sawa. Sawa. Nashukuru sana jamani. Chumba kizuri.
Natamani siku moja uwe mama mjengo moja kwa moja.
Jamani, inshallah.
Chumba ndo hiki. Salimu Kamugisha.
Usije.
Kamugisha.
Samahani dakika moja.
Sawa.
Vipi mjomba?
Shwari mjomba, mambo vipi?
Fresh na kwani?
Tele siku na komplande.
Nini kuna shida au?
Shida ipo. Amko ni hivi. Yaani amko njaa. Na mbaya wako muombe njaa. Njaa mjomba inauma mno. Kama vipi fanya mpango tupate maisha.
Sawa, lakini mi naomba kama dakika 5 hivi kwa sababu naongea na mkweo. Baada ya hapo tutaagiza chakula tule.
Uko na mkwe? Sasa ndio ungemwambia hata mkwe apike tule sasa. Unapoteza gharama hiyo. Ungemwambia mkwe apike tule kwa raha zetu.
Amna bwana, si unajua atakuwa amechoka. Ujue, si unaona bwana kafika leo sasa tena inge masuala ya jikoni. Ila nipe hizo dakika 5 kwa sababu kuna kijana nitamwagiza chipsi alete hapa ili tuweze kula kwa pamoja.
Sasa mjomba, mimi chips chips sasa sipendi chips chips kama mtoto wa kike chips mayai. Nisije nikavimba makalio mjomba. Mimi ugali. Ugali mgumu. Ugali wa Kisukuma na dagaa kwa raha zangu. Mambo ya chips chips mjomba bwana, what is this mjomba, lakini bibi nangu. Yeah.
Basi sawa. Basi sawa, mimi nimekuelewa dakika 5 basi afu baadaye.
Haina noma. Lakini zingatia mambo chips mimi sipendi bwana.
Hapo.
Ugali dagaa mjomba, sawa?
Haina shida.
Dagaa samzingi, dagaa nyama. Yeah, bibi nangu chips mimi mtoto wa kike.
Samahani. Samahani. Kidogo kuna mambo niko naweka sawa.
Usijali kabisa yani.
Salimu, weka Mugisha we. Salimu.
Dakika moja. Dakika moja, samahani. Usinuke. Oya. Vipi mwanangu unagonga gonga ovyo ovyo vipi chumvi?
Yaani Salimu, ukisikia watu wanasema nzala nzala upande wa Ndengereko, ujue njaa. Ni toto kwile, yani nimechoka, ninakaa na njaa pale mpaka akili zinaanza kufeli. Yaani ninapokuambia pale kuna wale wazee wamekaa pale, wanang'ongwa na nzi, muda wote wanahaa, tunakwambia mihayo. Lakini nikaja kugundua hii ni njaa. Umeelewa vizuri? Wapo kama bata. Sharubu zimesimama wote wawili namna hii. Unakaa na demu muda wote, unasahau kujua kwamba kuna ndugu zako pale wapo, umetukaribisha lakini chakula hakuna.
Chumvi, wewe ujue ni mtoto wa kiume na unaelewa, au sio bwana? Mimi nazungumza na shemeji yako. Nipeni hata dakika 10 basi, ni dakika 10 tu. Huyu ni mgeni ndio kwanza kafika leo.
Wewe Kamugisha, wewe thamini watu matumbo yao, hakuziki wewe mwanamke tu, sisi ndo wanamume wenzako na sisi ndo familia yako. Tujali sisi kwanza tule. Sisi tunakaa tunaangalia TV pale mama, tunaangalia movie, tunaangalia movie mpaka tunakoma jamani.
Au sio? Sasa fanya kitu kimoja. Mimi naomba wewe na Mambwende nendeni jikoni pale, kuna maharage. Umeelewa? Pikeni.
Yaani malaka ya kubandika.
Yaani sisi tuanze kubandika maharage kutoka muda huu, yaani kutoka sasa hivi mpaka tunakula saa ngapi sasa?
Sawa. Maharage yanaiva saa ngapi? Hivi nyie kule mbona mnakulaga saa 11 mnavumilia? Unashindaje kuvumilia dakika 10 hizi ambazo nimekuambia vumilia mara moja? Mimi naongea na shemeji yako, baada ya hapo nakuja huko. Tatizo nini sasa?
Samahani kidogo. Hivyo unafanya kazi pale Kimomo kweli au unaosha magari pale chini unakoga mapovu ya uso wewe? Kwa sababu mtu kafanya kazi Kimomo unashindaje kutoka hata shilingi 10,000 tukatafuta minyama ya kuku tuanze kubonjoa bonjoa pale sebleni?
Basi sawa. Nipe hizo dakika 10. Natoka sasa hivi, shemeji yenu nawaandalia chakula.
Una uhakika?
Sawa, na uhakika.
Basi mwambie afanye haraka haraka basi atuandalie jamaa zako tushakwama. Piga deo. Anapenda kuchungulia zamani mimi wewe mpaka sasa hivi unakaa. Sema nyumba kubwa ina matobo, mtu anashinda kupiga chabo.
Naomba pia samahani. Niliitwa pale, si unajua tena mida ya chakula hii. Kwa hiyo naomba tukimaliza maongezi yetu, utaenda uandalie chakula.
Sikiliza baby, nikwambie. Mimi ndio maana nilikwambia bora tungekutana huko mahotelini, ma vacation, sijui tungeenda hata mkoani huko Arusha, Mbeya, wapi wapi. Kwa sababu ya huu usumbufu. Hivi tungeenda huko mbali tungekutana na haya mambo. Umekaa kidogo hiki, umekaa kidogo hiki. Sasa nini hichi kinachotokea? Ah, huo ndo ugaigai bana ambao mimi siutaki.
Subiri basi, subiri. I am so sorry. Nisamehe. Najua nakwazika kwenye hili, lakini naomba unisamehe. Samehe basi, usinune.
Okay baby.
Usinune. Nisikie.
Wewe Salimu wewe! Salimu! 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 Salimu, fungua mlango Salimu jamani. Salimu, fungua mlango ndugu yangu huko. Mjomba kakamatwa Salimu, fungua mlango.
Nakuja.
Mjomba kakamatwa, mjomba Kingwendu huko anavuta bange.
Baby, samahani. Anko Kingwendu kakamatwa. Na mimi ndo mtu pekee hapa kwenda kumtoa kituo cha polisi. Kwa hiyo naomba kitu kimoja kwamba kama kuna uwezekano naomba ukaandae msosi kwa sababu kila kitu kipo kule jikoni. Alafu mimi niende kituo cha polisi fasta na geuza narudi.
Okay, sawa baby.
Uswahilini, uswahilini, ah, ah. Mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide, makopa garasa, anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi, huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh, oh, oh.
Mzee, mimi nadhani kile kilichotokea umekiona. Sasa hivi nimekutoa kituo cha polisi pale. Umeelewa eh? Yaani nafikia hatua mimi nakuona kwamba wewe ni mzee mwenye busara, mzee ambaye labda pengine ungewabadilisha wale vijana tabia zao, lakini mwisho wa siku wewe ndo unapotosha wale.
Ndio maana yake.
Hivi inafikia hatua kwamba mji ndo mara ya kwanza tumehamia, ushaenda kuvuta bangi, umekamatwa, tunaanza kuharibu pesa mapema.
Taratibu, usipige kelele. Majirani unasikia.
Sio taratibu. Ungetaka utaratibu ungekuwa mstaarabu mzee.
Majirani wanakusikia na wewe mtu mzima usitangaze kuna kuvuta bangi vibaya.
Sawa, nisipige kelele. Yaani usingependa nipige kelele, usingevuta ile bangi.
Usipige kelele.
Umeelewa mzee?
Wewe.
Sasa nasema vipi?
Bibi nango.
Sawa, nasema vipi? Pale nyumbani pamekushinda. Pale nyumbani sikutaki. Kachukue mizigo yako uondoke. Mwambie hadi mjomba wako yule. Sitaki kuongea naye chochote.
Baba, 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 what is this lakini mbona unafanya hasira sasa? Hasira ni hasara, hasira ni hasara babangu.
What is this, eh? Sawa, what is this, eh? Haya, nyosha njia tuondoke.
Hasira ni hasara. Yeah.
Mzee, nyosha njia tuondoke bana.
Sasa ukifika kule, ila kwa kweli.
Vitu vya aibu. Unanitia aibu katika majumba ya watu ya kitajiri.
Taratibu.
Taratibu kitu gani bwana? Tumefika leo unavuta bangi.
Basi mtoto naomba Unisaidie, niombee msamaha, sitarudia tena. Shetani tu kanipitia kwa bahati mbaya.
Shetani alivyokupitia ulimuona?
Umeona vipi?
Yaani huyo shetani akati anakupitia ulimuona?
Mambo gani sasa tena kumuona kivipi sasa? Kwani popo bao?
Wewe sikia wewe. Yaani kwa kosa ulilolifanya ni bora nikuombee hela kuliko kukuombea radhi. Tajiri kakasirika. Sisi ndo kwanza tumefika leo, unamtia sifa mbaya, maaskari wanakuja wanakukamata. Usi ugaigai huu. Unaleta ugaigai katika maeneo ya watu bwana.
Mjomba unipendi.
Hii sikupendi kweli.
Haki ya mama, mjomba unipendi.
Bwana, hii sikupendi kweli. Tena nataka uondoke. Bwana, ondoka bwana.
Haina noma, haina.
Ondoka kinoma.
Usinisukume.
Nakusukuma.
Usinisukume mjomba. Mjomba naomba nenda kwa hiari yangu.
Nani Salim? Leta hiyo bunduki yako hiyo.
Wewe kwenda bunduki gani wewe unamiliki bunduki na?
Leta bunduki yako hiyo.
Haina noma, yote maisha tu.
Nampiga sehemu moja kwenye utosi inatokea kwenye ugoko.
Ugaigai.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya. Uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh,